Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche amefungiwa mechi 8 na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. CAF wamefikia hatua hii mara baada ya kocha huyo kutoa kauli za kuashiria kuwa shirikisho hilo lina ubaguzi baada ya Taifa Stars kupoteza mchezo wake wa ufunguzi dhidi ya Morocco kwa mabao 3-0. Baada ya mchezo huo, wakati wa mkutano dhidi ya waandishi wa habari, kocha huyo alilishitumu shirikisho la mpira barani Afrika CAF kuwa linaendeshwa na chama cha soka nchini Morocco, hivyo wanajipangia waamuzi watakaowapendelea. Baada ya hapo, CAF walimfungia mechi 8 za kimashindano kwa kutoa shutuma za uongo, lakini pia amepewa siku 3 kama ana nia ya kukata rufaa. Kamati ya utendaji ya TFF nayo ilikuwa na kikao kwa njia ya mtandao, yani Zoom meeting, imemsimamisha rasmi kocha huyo kutumikia Taifa Stars. Ukiangalia mechi 8 zilizopigwa stop na CAF za kimashindano zinamaliza mkataba wake uliobaki na Stars. Timu ya taifa itakuwa chini ya Hemed Suleiman Morocco na Juma Ramadhani Mgunda kwenye mechi zilizobakia za AFCON, na kama kutakuwa kuna mechi zingine za kimashindano mpaka pale TFF itakapoajiri kocha mpya kama kutakuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Mgunda ambaye aliongezwa kama sehemu ya benchi la ufundi na jina lake kusajiliwa na CAF aliwekwa jukwani na Amrouche kwenye mechi ya ufunguzi na nafasi yake akapewa kocha Mwalgeria aliyeletwa na Amrouche huku akiwa hajasajiliwa, hali iliyopelekea sintofahamu na CAF kuionya Tanzania. Taarifa iliyotolewa na TFF inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa: shirikisho la mpira barani Afrika CAF limemfungia mechi 8 kocha wa timu ya taifa Tanzania Adel Amrouche. Adhabu hiyo ilitolewa jana na kamati ya nidhamu ya CAF. Malalamiko yaliyowasilishwa na shirikisho la mpira wa miguu la Morocco RMFF dhidi ya kocha Amrouche, huku wakimlalamikia kocha huyo kwa kauli zake kuwa Morocco ina ushawishi ndani ya CAF katika kupanga mechi pamoja na waamuzi. Lakini katika hatua nyingine, kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu TFF imemsimamisha kocha Adel Amrouche kutokana na uamuzi wake huo na imemteua kocha Hemed Suleiman Morocco kuwa kaimu kocha na atasaidiwa na Juma Ramadhani Mgunda.